Mtazamaji wa 254 Online TV, natumai hujambo na unaendelea vyema licha kwamba hofu imetanda ulimwenguni kote kwa ajili ama kwa sababu ya mkurupuko wa gonjwa hili la corona, ama kila mtu sasa hivi, kwa sababu imekuwa gumzo si vijijini au mijini, na imekuwa imetishia wengine, wametiwa hofu Wakristo wengine wameingia chini ya miti ama wametulia ama kwa mioyo yao imejaa wasiwasi. Tunataka tusome neno la Mungu ambalo litatutia nguvu kwa kipindi hiki, na tutasoma kitabu cha Marko, mwinjili Marko sura ya 4 mstari ule wa 35 hadi mstari wa 41. Na ninasoma: siku hiyo kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika mashua, na mashua zingine zilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga mashua hata ikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sherti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Basi mpenzi mtazamaji, maneno haya ni maneno machache sana kutoka kwenye Injili ya Marko, lakini yanakuwa na nguvu kubwa. Na nguvu yenyewe inatoka wapi? Kwamba Yesu tayari anawaambia wanafunzi siku hiyo ilipokuwa jioni, anasema Yesu akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu anatoa maneno haya wakiwa na uhakika kwamba we are crossing to the other end. Licha ya kwamba hajawaambia kwamba katikati kutakuwa na nini, lakini amewapatia uhakikisho kwamba tunavuka mpaka ng'ambo. Hakuwaeleza katikati kutakuwa na nini, lakini wanapofika kwenye bahari, na usisahau kuna maneno ya msingi yanayotajwa hapa kwamba wanavuka chombo walichokuwa Yesu pamoja na mitume, na kuna mashua zingine zinakuwekwa kwenye bahari ile ile. Kwa hivyo bahari hii haikuwa na chombo kilichokuwa na Yesu peke yake. Kuna ni bahari ambayo iko na vyombo vingine vya baharini vinasafiri kwenye bahari. Lakini inapofika katikati kunakuwa na dhoruba. Maji yanaanza kuingia kwenye chombo, kinaanza kuzama. Na kinapoanza kuzama, Yesu anakuwa kwenye sherti. Ukisoma tafsiri zingine zinasema kwamba Yesu alikuwa amelala nyuma ya chombo, amelala juu ya mto. Sasa inaonyesha sura ya Mungu kweli na mtu kweli, kwamba Kristu analala, na sio kwamba analala kama vile labda tunaweza sema kwa maneno ya kawaida ya kibinadamu kwamba alikuwa amelala, lakini alikuwa anaelewa. Na ndio maana unaona wanapomwamsha anaamka na moja kwa moja anaanza kuongea na bahari, kwa sababu alikuwa Kristu Mungu kweli na mtu kweli, alikuwa anafahamu exactly nini kinachoendelea. Labda tuangalie kwa maneno machache tu kwamba hawa watu wameanza safari na Kristo, lakini katikati ya bahari kuna piga dhoruba. Lakini Yesu maneno yake ya kwanza anawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Nachotaka kukuambia mpenzi mtazamaji ni hiki kwamba Kristu ametuhakikishia kwamba tunavuka mpaka ng'ambo. Hilo ni la kwanza na la muhimu kabisa. Sasa hata kama katikati kutakuwa na dhoruba, kama vile mkurupuko wa magonjwa sasa hivi umetokea, hii ni dhoruba. Chombo kuna uwezekano kimeingia maji, kwa sababu tunaona watu wanakufa, na tunaona wengine wanasema tayari tumeshindwa, tayari tunainua macho yetu tunatazama mbinguni, tunatazama labda viongozi wengine wa serikali tayari, kama nchi ambazo zimepata matatizo sana, wanasema sasa ujuzi wetu wa kibinadamu umeisha. Na ndio maana mitume wanafika hapa mahali chombo kinajaa maji, wanaona kinazama. Na ndio maana maneno walioyatumia kwa Yesu walipokwenda kumwamsha, walimwambia hivi, Bwana, haujali kama tunaangamia? So maneno haya Kristo alipoamka hakuongea na wale mitume kwanza, aliongea na hali. Kumbe Jesus is speaking to the situation, kwamba Yesu anaongea na hali. Kuna tumeshindwa, tumechanganyikiwa, chombo kimejaa maji, kinakaa kuzama, lakini Yesu ametuhakikishia kwamba ng'ambo tunafika. Very important. Alafu tu anaamka sasa, anaongea na situation. Kumbe anachotakiwa kufanya mimi na wewe sasa hivi ni kumuongelesha Kristu Aione, aongee na hali iliyoko kwa sasa hivi. Na Yesu anapoongea na hali, Biblia inasema kwamba kunakuwa shwari kuu. Kumbe mpenzi mtazamaji, imani yetu ndiyo inafaa itutoe hofu. Wacha kuhangaika na chai, sijui watu wanakunywa chai ambayo haina sukari. Wacha kuhangaika sijui watu wanakula sijui nini ambao wanakula sijui malimau wanakula na nini. Licha kwa kando zaidi ya kwamba tunaangalia precautions zote ambazo Wizara ya Afya inatueleza, nawa mikono, weka distance ile watu wanaweka, lakini cha msingi zaidi pia eka imani, sali kwa bidii kwamba Kristu anataka kutazama imani yetu, anataka kuiona imani yetu. Na hasa zaidi pia vile vile niweze kusema kwamba faida kubwa inapatikana kwenye bahari inapokuwa kuu. Kuna watu walifaidika na sala za mitume waliokuwa na Yesu. Kumbe nimalize kwa kusema hivi kwamba kunayo faida kuu unapokuwa na Yesu, kwamba hata kama bahari itakapochafuka, lakini chombo chako kinapokuwa na Yesu ndani yake, unakuwa na faida kwa sababu una mahali pa kukimbilia. Na ninapomkimbilia Kristu ambaye ninasafiri naye kwenye chombo, basi inakuwa faida sio kwangu tu, hata kwa wale watu wengine ambao ninasafiri nao kwenye bahari ile ile, kwamba hakikisha chombo changu daima kiko na Kristu ndani yake. Kuna dhiki au hakuna dhiki, kuna raha au kuna matatizo, kuna shida au kuna tafrija au kuna sherehe, nihakikishe in my life, kwenye chombo changu nina Yesu ndani yake, ili nimkimbilie Kristu kila wakati, naye mtuliza bahari atayatuliza maisha yangu. Kwa hivyo tumuombe Mungu kwa namna ya kipekee. Si wakati wa kuwa na hofu, si wakati wa kutatizika, si wakati wa kuogopa. Wakati tunapoendelea kunawa mikono, tunapoendelea ku keep distance, tunapoendelea kurudi nyumbani mapema na kuavoid kukaa kwenye makundi makubwa ya watu, hasa zaidi tuinue macho yetu kama Zaburi 121 inaposema, nainua macho yangu natazama mlimani, msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini cha msingi, je, nina Yesu kwenye chombo changu? Basi kama nina Yesu kwenye chombo changu, sifai kuogopa wala kuwa na wasiwasi. I have to strengthen my faith. Niimarishe imani yangu, nimtazame Yesu kwa imani, naye atatuliza dhoruba hii, kwa sababu ametuhakikishia tunavuka mpaka na tunachukulia ulimwengu kama bahari, na sasa hivi iko na misukosuko na dhoruba, lakini Kristo amesimama, amekemea bahari, amekemea upepo, ukatulia na kukawa shwari. Sio shwari tu, shwari kuu. Mpenzi mtazamaji, jipe moyo, simama imara, mtazame Kristo, omba kwa imani, na shwari kuu muda sio mrefu itaenda kupatikana na kutatulia. Wote tutainua mikono kusema, Kristo, asante kwa mambo makuu ambayo unatenda kwenye maisha yetu. Labda tusali kwa kifupi, kwa sababu tunahitaji imani yetu iweze kuimarika. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako juu ya maisha yetu. Tunaelekeza macho yetu kwako kwa sasa hivi, kwa sababu dunia imeharibika, dunia inahangaika, dunia inasumbuka na imejaa hofu. Pamoja na sisi tumejaa hofu sana, na imani yetu kwa namna moja ama nyingine imerudi chini. Kama walivyoomba mitume kwenye Luka 17, Bwana tuongezee imani. Naomba Bwana ukatuongezee imani ili daima macho yetu yasitoke kwako. Na wewe unayetuliza misukosuko na bahari, basi katutulizie misukosuko ya janga hili la magonjwa, ili Bwana shwari kuu ikarudi kwenye dunia, tukatulie na kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Yote tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.